BMG pamoja daima.
Ya, kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa ukabidhi rasmi kwa sababu umeshajaza register na kila kitu. Si ni hivi? Tuko sahihi?
Asante sana.
Okay. Haya, kama tunapiga makofi, kama tunafanya nini, mko huru.
Kwa hiyo tumeanza sasa kuelekea safari ya ukombozi. Nilikuwa ninaambiwa hapa, kwa nini umeamua kugombea? Nina sababu chache tu. Sababu ya kwanza ni msukumo wangu wa ndani kuona ni namna gani demokrasia inavyotakiwa kuendeshwa. Tunachokisema sisi CHADEMA, ukiweka ilani ya chama chochote cha siasa, chochote kina ilani nzuri zinaridhisha, tena unaweza ukapokea kwa bashasha na nini, lakini ukija kwenye utekelezaji hakuna kitu chochote. Binafsi nikagundua kwamba hapa tatizo sio ilani, tatizo sio yale tunayoyasema, tatizo ni mfumo uliopo wa kuendesha maisha yetu kama Watanzania. Jambo lolote tunalolifanya kama mfumo sio sahihi kwa hali zote, hakuna kitakachotendeka. Tutasema tutajenga mashule, lakini kama mfumo ni mbovu, hata shule haziwezi kufanya vizuri. Tutasema hospitali tutaboresha, tutajenga majengo, tutaendelea kuwaumiza wananchi kwa malipo makubwa kwa sababu ya mfumo mbovu uliopo. Dhamira yangu na dhamira yetu kama chama ni kubadilisha mfumo uliopo kwenda kwenye mfumo sahihi, ili kila raia wa Tanzania, kila raia wa Sengerema, kila raia wa kila kata katika jimbo la Sengerema afaidi matunda ya jimbo lake, afaidi matunda ya kodi yake kama mwananchi wa Tanzania. Hilo ni la kwanza. La pili ni msukumo wangu wa ndani kwamba mimi ninaweza. Mimi ni mama, ni mama mlezi, mama mwenye nidhamu, mama aliye tayari kuongoza wananchi katika safari iliyo ndefu. Kama mama natakiwa kulea jamii. Kwa dhamira hiyo, jamii yote ya jimbo la Sengerema ni lazima ijisikie huru kufanya chochote kilicho chema ili kuweza kumkomboa mwananchi wa Sengerema. Tunapozungumzia wafanyabiashara ndogo ndogo, wafaidi matunda ya biashara ndogo ndogo. Tunaposema wakulima, wafaidi gharama za ukulima wao. Tunaposema wafanyabiashara kubwa, kodi isiwe ya kuwaumiza na iwe ya kuwatengeneza kuwa Watanzania wenye furaha. Leo Watanzania wote tumenuna, hatuna amani, lakini tunasema tuna fujo, lakini ni kwa sababu ya mfumo mbovu uliopo. Dhamira ya chama ni kuondoa mfumo mbovu uliopo kwenda katika hali inayostahili. Lakini pia kama mama, jimbo hili tangu tupate uhuru hakuna historia ya mwanamke kugombea. Nimesukumwa kwamba nina sababu sasa kama mama nijitokeze, tujue kwamba wakina mama tunaweza. Naombeni mniamini, naombeni mniuze, naombeni mnitangaze kila kona kwamba tuna mama mwenye uwezo kuliko kukariri anayeweza ni mwanaume tu.
Nimeamua kuchukua fomu mapema hivi leo kama tulivyokubaliana. Jimbo zima la Sengerema lina kata 26. Tumechukua fomu kata zote 26. Na sasa hivi tunaelekea jimboni kwenda kuchukua fomu ya mbunge, kumsindikiza mbunge. Mimi kama mgombea ubunge wa kata ya Sima nina mambo mengi ya kuwafanyia wanasima, kwa sababu Sima kwa muda mrefu imekuwa ikipata mateso na maumivu ya uongozi kupitia uongozi wa CCM. Sasa wanasima na imani wameshaamua, wanafanya mabadiliko. Diwani aliyopo ameshakaa ana miaka 10 sasa hivi anaingia mwaka wa 15. Wanasima wamuhitaji, na siku tu wanampiza kwenye kura za maoni, kata nzima ya Sima ilianza kulia. Kwa mimi kama mgombea udiwani, kipaumbele cha kwanza, vitongoji vyote, kata yetu na vitongoji 20. Vitongoji vyote havina barabara ya kuunganisha kutoka kitongoji kingine kwenda kingine. Kwa mimi kama mgombea udiwani ambaye nina 100% za kupita, nitaanza kwanza kuunganisha, yani kufanya mawasiliano kitongoji kimoja kwenda kingine.
Kimoja kwenda kingine. Nitahakikisha barabara zote zinapitika, sio kwamba barabara zinapitika mwezi wa 6 mwisho mwezi wa 10, mwezi wa 11 kwenye masika asipitiki. Nitahakikisha kwamba kila kitongoji kinakuwa na barabara safi. Hatuna maji, yani wananchi wa Sima, tunajua Sima ndio inaongozwa kwa ulimaji wa kilimo, mpunga na mahindi. Yani si Sengerema mjini inakula kupitia Sima. Kwa mimi nitahakikisha kwamba wanasima, kwa sababu ndio wakulima, ndio wanawalisha watu wa mjini, wanapata visima vya kutosha. Unashangaa mtu ni mkulima lakini maji ya kunywa anashare na wanyama kama fisi na wanyama wengine. Nitahakikisha wanakuwa na visima vya kutosha, visima vya mashine ya kupambu, tutaweka yani visima vya virefu vya kupambu vya mashine ya kupambu. Yani tutaweka mabomba kila kitongoji kuhakikisha kwamba hamna mateso ambayo wanayapata. Kwa hiyo sisi kama Sima tumejiandaa na tumejiandaa kuikomboa Sima kwa mateso ambayo wameipata.